Hiyo ni baada ya moto mkubwa ambao umezuka na kuteketeza nyumba na maduka ya biashara na kusababisha taharuki ambazo zimepelekea jeshi la polisi kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi. Mwanahabari wetu Suzi Butondo ana taarifa hiyo.
Moto huo ambao umetokea majira ya saa 11 jioni ukisababishwa na hitilafu ya umeme na kutokea mlipuko wa moto uliosambaa kwa kasi katika vyumba. Baadhi ya wananchi wakizungumzia tukio hilo wamesema licha ya kutoa taarifa mapema kwa kikosi cha zimamoto, lakini gari la zimamoto lilichelewa kufika, hali iliyowalazimu kutumia ndoo za maji na juhudi za mikono kujaribu kuzima moto na kuokoa baadhi ya mali.
Kwa sababu nilikuwa nimekaa tu hapo sebleni, naingia chumbani sasa kuwasha taa, nikaona taa ikawa inapiga shoti. Baada ya hapo nikawa nimeona moto. Nikazima haraka haraka nikatoka nje. Nilipotoka nje, kutoka nje ndo nakutana na moshi umetanda chumba cha jirani yangu hapo. Hivyo nikawa tu nimetoka, nikawaita watoto watoke ndani na mume wangu alikuwa hapo, nikamuita, jamani tokeni moto, nikatoka nje.
Wananchi tumepambana kuokoa huu moto. Tuliona moshi umefuka sana, tukazani labda kuna matairi yamechomwa, kumbe nyumba imeungua. Baada ya hapo wananchi wote tulikusanyika hapa na kuangalia kuna shida ni nini. Tukaanza kuokoa vyumba hadi vyumba, lakini kuna vyumba vimeteketea.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi ametoa pole kwa wahanga na kuhakikishia wananchi kuwa polisi wataendelea kulinda mali zote zilizookolewa, huku kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji akikiri kuchelewa kufika kutokana na kupata changamoto.
Nipende kuwashukuru sana wananchi wote, vijana, wanawake kwa wazee, ambao wamehusika sana katika jukumu hili la kuweza kujitolea kuweza kuzima moto huu. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga, niko na walio chini yangu, la kwanza kutoa pole, lakini la pili kuhakikisha tunaweka ulinzi hapa masaa 24.
Baada ya kupata taarifa hiyo, jeshi la zimamoto na uokoaji liliondoka kuelekea eneo la tukio, lakini kwa bahati mbaya sana, wakati gari imeshatoka kituoni, ipo njiani, kwa maana hii gari ya kuzimia moto ilipasuka paipu za upepo, na baada ya kupasuka hizo paipu ilibidi askari wengine waondoke na vifaa vingine kuelekea eneo la tukio kwa ajili ya kuunganisha maji moja kwa moja ili kuweza kuzima moto huo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro amelaani vikali kitendo cha wananchi kuanza kuharibu mali za umma kwa kurusha mawe, hatua ambayo inaweza kuhatarisha uokoaji na maisha ya askari waliokwenda kusaidia katika tukio hilo.
Bidi pia tufanye ufuatiliaji wote na kukaa na hawa wenye nyumba, lakini pia sasa kufanya mchakato wa jumla. Kwa hiyo namwagiza pia kamanda wa zimamoto na timu yake waweze kupita maeneo ya hizi nyumba ambazo inaonekana zimeshakaa muda mrefu, waweze kuwashauri hatua za kuweza kuchukua.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Suzi Butondo wa EATV.
Halmashauri ya wilaya ya Mufindi imetakiwa kuhakikisha halmashauri za wilaya zote pale Mufindi kuhakikisha kwamba zinaweka mikakati ya kuanzisha viwanda vidogo vya kuongeza thamani ya mazao ya misitu badala ya kuendelea kusafirisha mali ghafi.